Kiss Daniel hatimaye amekubali kubadilisha jina lake aise, ambalo mara nyingi tumekuwa tukilifahamu kwa jina la Kiss Daniel. Kwa sasa hatajulikana kwa jina hilo. Jina lingine jipya ambalo limezaliwa ndilo jina ambalo atakuwa anaitumia. Anajulikana ama atajulikana kwa jina la Kizz Daniel, Kizz Daniel, Kizz Daniel. Kiss Daniel ni moja kati ya wasanii wazuri sana kutokea nchini Nigeria, moja kati ya masuperstar ambao wamekuwa wakifanya vizuri katika ulimwengu wa mziki nchini kwao na nje pia mipaka ya nchi ya Nigeria. Hatimaye Bida HAS BILLION, ndio maana namtaja hapa leo hii hapa. Na moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuteka vyombo vya habari nchini Nigeria siku ya leo ni kwamba Kiss Daniel ameweza kubadilisha jina lake halisi ambalo alikuwa akilitumia la mwanzoni hilo ambalo ni Kiss Daniel, na kuja kutumia jina lingine mpya ambalo ni zuri na jipya ambalo tutakuwa tunalifahamu kwa jina la KIZZ, Kizz Daniel. Msanii wa mziki kutoka nchini humo, yani Nigeria, ambaye anajulikana kwa majina aliyopewa na wazazi wake kama Oluwatambabiloba Daniel Adinuge, amekuwa akifanya mambo mengi sana ya mziki, na kitu ambacho kimeweza kushangaza watu wengi na kuwafurahisha pia ni baada ya Kiss Daniel kuweza kubadilisha hilo jina na kuitwa Kizz Daniel. Yes, of course, ameamua kubadilisha hilo jina na kuanza kujiita jina la Kizz Daniel kutokana na comment ambazo alikuwa akipewa na mashabiki, ama pia kutokana na vitu vingi ambavyo vinaendelea kuhusiana na maana halisi ya Kiss Daniel, hatimaye na kuamua kutumia jina hilo lingine ambalo huenda lingaliridhisha mashabiki pamoja na yeye mwenyewe kumfanya awe huru zaidi, ambapo atakuwa akilitumia hilo jina. Bila HAS BILLION, nikaona ni time pekee ambayo naweza kukuwakilishia kitu kingine ambacho Dogo Janja aliweza kukiongea wakati anafanya na exclusive interview ya moja kati ya vyombo vya habari hapa kwetu Tanzania. Kwa kifupi ni kwamba sikumbuki vizuri ni exclusive gani ambayo Dogo Janja aliweza kuifanya, lakini ninachokikumbuka ambacho HB nitaamua nikupatie ni kuwa Dogo Janja alisema yeye hatoweza kubadilisha jina la Dogo Janja isipokuwa ataendelea kulitumia kwa sababu ni brand name, ni jina la kibiashara zaidi, ni jina ambalo limeshazoeleka na ni jina ambalo limetumika kwa ajili ya kubrand. Na moja kati ya sababu kubwa ambazo Dogo Janja aliweza kuziongea mpaka Bila HAS BILLION, nikaona yes, ni time nzuri ya kuhakikisha pia na ilihusisha na Kizz Daniel, jina jipya la Kizz Daniel, ni kuwa kuna mikataba mingi sana Dogo Janja ambayo alishawahi kuisaini kwa kutumia hilo jina la Dogo Janja. Iwapo kama ataamua kulibadilisha na kujiita jina lingine, hebu tuambie unafikiri ni kitu gani ambacho kingeweza kumkuta Dogo Janja kimikataba zaidi kwenye maisha ya muziki na mambo mengine ambayo unahisi wewe huenda yanamfanya Dogo Janja endelee kujiita jina la Dogo Janja. Kuna majina mengine pia ambayo of course yanaendelea hasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na ni maarufu zaidi. Tunajaribu kufikiria, je, na haya yanaweza kaja yakabadilishwa kadri siku zinavyozidi kwenda? Tunalo jina moja linalojulikana kwa jina la Young Dee, the big good best rapper pia kutokea hapa kwetu Tanzania, ambaye uwezo wake binafsi umekuwa ni mkubwa zaidi na ataendelea kuwa hivyo kutokana na kipawa ambacho Mungu amejalia kumpa. Ni moja kati ya watu ambao wana freestyle kwa uwezo mkubwa na wamejaliwa pia kuwa na sauti moja ya kipekee. Atakapoimba mahali popote pale, iwe ni nights, iwe ni kwa sauti ndogo ama kubwa, of course unaweza ukatambua na kusema kwamba huyu ni Young Dee. Young Dee naye vipi kuhusiana na jina lake? Ataendelea kulitumia kadri siku zinavyozidi kuendelea. Bila HAS BILLION nina hapa. Iwapo kama nitasikia exclusive interview kuhusiana na jina la Young Dee na kulibadilisha, basi nitakuwa moja kati ya watu ambao nitakuletea hapa kuhakikisha kuwa unaipata. Lakini kama haitoshi, majina yamekuwa ni mengi ambayo yamekuwa yakitumiwa na wasanii wetu Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, kila moja akijaribu kujiita jina ambalo yeye aliamua kulichagua na lije likatumike zaidi kwenye ulimwengu wa social media. Kuna wengine of course hawakuweza kujiita hayo majina, bali yalikuja tu automatically kulingana na kile ambacho watu walikuwa kikiona kama ni uwezo wao mkubwa, hivyo wakaendelea kujiita na likaendelea kuitwa na likawa ndo jina pekee ambalo alitumia kwenye mitandao ya kijamii leo na mpaka kesho, kadri siku zitakavyokuwa zinazidi kuongelea ama kuendelea. Huyu anajulikana pia kwa jina la Dogo Pepe, mmoja kati ya wachekeshaji Wazuri Tanzania, moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri na wanakuja kwa kasi kubwa kwenye ulimwengu wa comedy hapa kwetu Tanzania. Bila HAS BILLION of course, kwa siku ya leo ngoja nikuachie tuna assignment moja. Unafikiri majina ambayo tunayatumia kama nicknames ambayo baadaye huja kuwa moja kati ya majina makubwa zaidi Tanzania, mara nyingi ni kitu gani ambacho utakifanya iwapo jina ulilojiita ama uliloitwa na marafiki zako enzi hizo lilikuwa ni jina ambalo lilikuwa linaashiria mtu uliye, lakini pia kwa umri na wakati ule pale? Je, unaweza ukaja ukalibadilisha kadri siku zinavyozidi kwenda, ama utaendelea kubaki nalo? Na ni kwa nini utaendelea kubaki nalo? Comment nasi. Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea, cha kufanya bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengele ambayo itajitokeza moja kwa moja. Itakuwa umeungana nami HB House Billion kila.